Redio Maarifa ya Tanga. Watu wanaopata msaada kwa T.R.Msigwa ni watu wa sukari na watu wenye matatizo ya nguvu ya familia. Hawa ndio wanapata msaada kutoka kwa T.R.Msigwa, tena kwa simu na kuthibitisha kwangu. Tofauti na hivyo hatuna ofa yoyote ile, isipokuwa kuna baadhi ya watu wananipigia simu wananiambia, T.R.Msigwa, tuna changamoto ABC, tunashirikiana nao kuona tunasaidiana nao vipi watu wa namna hiyo. Lakini nimetoa wito kwa wale watu ambao ni positive lakini mstari wao haujafutika kabisa, tunajaribu second line kwa kutumia dawa yenye uwezo wa kuongeza protini katika mwili ili kufanya mwili ukubali damu ile iweze kupokea taarifa nyingine na ile taarifa ya kwanza ifutike. Kwa watu wa namna hiyo wananipigia simu kuniomba kama wanataka kwenda kwenye second line, tukikubaliana na wasaidia kwa njia ya simu yangu. Kipindi cha nyuma tuligundua simu yangu iliwahi kutumika kutokana na muda mwingi ilikuwa maabara, nikiacha simu inaweza ikatumika, lakini kwa sasa simu zangu zote ninazo mwenyewe na wakati wote ninazo mwenyewe. Kwa hiyo ukipata taarifa yoyote ya ofa au ya dawa, tafadhali naomba utupigie simu ili tuweze kuconfirm kuwa ni sisi ni T.R.Msigwa au ni Rukia. Tofauti na hawa watu wawili, na namba ya Rukia kwa sasa ni 0714 88 24 82. Huyu ndiyo pekee ninayemtuma katika mkoa wa Dar es Salaam. Tofauti na hivyo hatuna mtu mwingine yoyote yule tunayemtuma. Kwa ukipata taarifa kutoka katika mtu mwingine, tafadhali naomba uthibitishe kutoka kwangu ili uwe na amani katika jambo hilo. Kwa hiyo watu wengi nimegundua wamechelewa, kumbe walikuwa wanapewa dawa ambazo sizo na wao, labda kwa sababu ya mteremko au vipi, walikuwa wanasikubali, sikuelewa ni kwa sababu zipi. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Dhamira ni kutoa ujumbe huu mfupi, na ujumbe huu tutaupeleka Facebook, tutaupeleka Instagram, tutaupeleka kwenye WhatsApp. Na tunapotuma WhatsApp hatudhamirii kumtumia mtu fulani, mtu fulani tusimtumie. Tunatuma yule ambaye ujumbe huu hakumpendeza atusamehe, lakini yule utampendeza kama tahadhari ataupokea kwa kuwa na tahadhari nayo. Kwa hiyo niwashukuruni sana kwa kunisikiliza, niwatakie usiku mwema.